Mambo vipi mtazamaji wa Djuma TV? Karibu, tumekutana siku nyingine na leo tuko na moja ya mashabiki maarufu wa Simba, Rogers Simba. Tutakuwa tukizungumza naye machache kuelekea mchezo wao kati ya Simba na Al Ahly ambao unatarajiwa kupigwa baadaye majira ya saa 3 usiku katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Na kabla ya hayo, napenda nikukumbushe kwamba tunadhaminiwa na Mr. Cape Limited. Hawa ni wauzaji wa kofia mbalimbali, casual wear, kofia za utalii. Fika pale ujipatie mtoko wako upendeze kabisa na Mr. Cape Limited. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Muhonda na Msimbazi. Fika pale jipatie kepu yako, kofia nzuri, upendeze, lakini pia utishe, na baadaye tukutane kwa Mkapa. Rogers, mambo vipi?
Mambo poa dadangu.
Habari za wewe?
Salama kabisa, nashukuru.
Uko poa?
Poa, kumekucha. Kumekucha, mambo safi, ndo siku imeanza, siku ambayo watu wengi walikuwa wanaisubiria wa Tanzania wengi kwa ujumla. Ni siku ambayo nzuri kwa wana Simba. Ukiona kama hivi hali ya hewa kama hii nzuri, umeona kabisa jua sio kali, lakini uelewe kabisa hii ndio dalili nzuri kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Simba tunakwenda kwenye game yetu ya kwenda kuamua leo hatua ya kwenda hatua ya nusu finali. Kila mtu alikuwa na hamu, wapenzi walikuwa na hamu, wachezaji walikuwa na hamu, yaani kila mmoja alikuwa na hamu. Kwa hiyo ile siku ambayo watu walikuwa wanasubiria tayari ishafika. Mimi sina shaka na hii game, sina hofu na hii game ambayo tayari tumejipanga ndani na nje. Ukiangalia pia morali ya wachezaji wangu, juzi nilikuwa Zanzibar, nimeiona wakina Kapombe wanavyotaka hii game hii, wanavyoitaka twende kuiamua. Mimi na kwa kuambia tu wana Simba kwa ujumla wote ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania waelewe leo mnyama anakwenda kuandika historia kwa Benjamin William Mkapa pale. Anaenda kuandika historia kubwa, anaenda kumtoa National team kubwa Afrika, timu bora Afrika, timu namba moja Afrika, lakini waelewe kabisa Simba anahitaji hii game, Simba kajiandaa kwenye hii game, Simba anakwenda hatua ya nusu finali kwa kishindo, sio chini ya goli 3 kwenda mbele. Hii twende hatua ya nusu finali.
Sawa sawa, nimependa ulivyoanza, umesema sio chini ya goli 3. Rogers, huoni kama unaenda mbali sana? Wale ni mabingwa Afrika.
Ukiangalia National ni timu nzuri, siwezi kukataa. Ni mabingwa, wana kombe hili umechukua kwa mara nyingi, ni timu namba moja kwenye Afrika. Lakini waelewe wanaenda kukutana na timu namba 5 kwa ubora Afrika. Kwa hiyo ni mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa tough. Si kazi rahisi, si kazi rahisi, lakini Simba tumejipanga, tunafahamu hii mechi ni ngumu, tunafahamu ni mechi ya ushindani. Hata wao wenyewe pia hii game wanahitaji wapate ushindi mnono, lakini sisi tumejipanga kwa kwenda kushinda kwa goli 3 kwenda mbele, goli 3 kwenda mbele. Mimi naambia tu wana Simba waondoe hofu, waondoe shaka, waondoe pressure. Uongozi umejipanga, wachezaji wamejipanga na imani hata wao wenyewe wanaelewa. Nimemsikia kocha wao kwenye press kaongea, kasema game ni ngumu, game itakuwa tough sababu anajua Simba kwenye hatua kama hii, anaifahamu Simba vizuri. Kwa hiyo ni mechi ya ushindani, ni mechi bora Afrika, ni mechi ambayo kila mtu alikuwa anahitaji. Mimi nataka nikuhakikishie dada yangu uelewe, Simba hii game anakwenda kuiamua. Simba anakwenda kwenda kuandika historia ya Afrika. Anakwenda kuandika historia, anakumfunga bingwa mtetezi. Na safari hii National lazima tumuondoe.
Simba anakwenda kumuondoa bingwa mtetezi. Ni story ambayo itashika vichwa vingi vya habari, lakini tukiangalia head to head kwa miaka hivi karibuni, mpinzani wenu mmekutana naye mara mbili, mara sita, ukiachia mara 4 kwenye ligi ya mabingwa na mara 2 kwenye AFL. Mara 4 za mwanzo kwenye makundi mlilingana, manake wewe ulimfunga Ahly Benjamin Mkapa na Ahly akakufunga kwenu, lakini mara ya mwisho kwenye FL umetoka naye draw. Je, hicho ndio kinakupa jeuri ya kusema kwamba mna uwezo wa kwenda kumfunga na kumtoa kabisa bingwa huyu mtetezi?
Historia inaonyesha, historia iko wazi. Nimekutana naye mara kama 6 hivi. Nimemfunga mara 3, kanifunga mara 3. Nimetoa naye sare kama mara moja aweza mara 2. Na maana hata wao wenyewe wanafahamu wanakutana na mechi ngumu. Si kazi rahisi na si kazi nyepesi. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Hakuna jambo lote ambalo duniani linashindikana. Ubora wa National unajulikana. Ni timu nzuri, wameinvest hela nyingi. Hiyo mimi najua. Wana wachezaji wazuri, lakini mimi nachotaka mimi nifuzu kwenda hatua inayofuata ya nusu finali. Kwa nini mimi nisimuondoe? Kwa nini mimi asitoke? Huyu lazima atoke.
Niko nyumbani kwangu. Serikali ya Mama Samia nayo pia imetia mkono wake, imesema leo ni ndo siku ambayo ya Simba, kesho siku ya Yanga. Kwa hiyo mimi namuondoa, ni kweli ni bora, ni mzuri, sikatai, ana wachezaji wazuri, lakini hata wenyewe wachezaji wao walikuja hapa airport walikuwa na hofu na mashaka, wanaelewa wanakutana na mechi ngumu. Sisi hii game dadangu tumejipanga, sisi game hii yani tumeamua liwalo na liwe uwanjani, na wachezaji wangu wote kwa ujumla washaamua, wamesema tunakwenda uwanjani kwenda kufia uwanjani. Kwa wana Simba, mimi nachokuambia hivi, wakati tiketi zao waje uwanjani, wajiamini, waje uwanjani, ushindi unapatikana, ushindi mzuri, ushindi mnono, na hatua tunakwenda hatua ya nusu finali.
Nimependa umesema kwamba mmejiandaa nje na ndani. Unaposema nje unamaanisha nini?
Mashabiki na uongozi kwa ujumla na serikali kwa ujumla. Ina maana hii game iko nyumbani. Serikali imetia nguvu. Nimeona mashabiki wenzangu wanavyofanya hamasa kubwa kuhamasisha watu kuja uwanjani, na nimeona benchi la ufundi wanavyohangaika na hii game. Nimeona kocha Chika anavyoongea kwa morali kubwa hii kwa hii game kuitaka. Kwa hiyo tumejiandaa, kwa hiyo tuko tayari kwa hii game. Na mimi nakuhakikishia haijawahi kutokea na watu wanaweza wasiamini. Simba anakwenda kuandika historia kubwa Afrika leo. Simba anakwenda kuwa kumtoa bingwa mtetezi leo, lazima liwalo na liwe. Inyeshe mvua, inyeshe jua, liwepo, liwe nini, nao wenyewe wanajua, nao wenyewe wana hofu. Ndio maana hata wenyewe kuja hapa wamekuja na vitu vyao, kila kitu. Wamekuja na futari zao, tunasikia pipa, sijui nini, mambo yote wamekuja nao. Sisi tunasemaje hivi? Waje na kila kitu, waje na vitu vyote, lakini waje labda waje na uwanja. Ardhi yetu sisi, ardhi ya Mama Samia, ardhi ya sisi na leo tumeamua kweli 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 kweli. Simba anafuzu.
Kukosekana kwa golikipa wenu Aishi Manula kutaweza kuigharimu timu kwa namna yoyote leo?
Sina shaka na Ayubu. Ayubu ni kipa mzuri, kipa ambaye ana uwezo. Manu naye ana uzuri wake, lakini game kama hii ya kuamua yeye hayupo, ataka golini pa Ayubu. Ayubu ana uwezo mkubwa sana. Ayubu golini katulia. Ayubu golini hana pressure. Hana shaka yote. Kwa hiyo mimi kwangu mimi sina pressure. Akiwa Ayubu fullback zake kina Shomari, kina Shabalala, kina Shemaloni, wakina Inoki watamsaidia pale, mambo yatakuwa mazuri zaidi uwanjani.
Nikikupa nafasi chache tu ya kuniambia wewe upange kikosi chako ambacho unaamini kwamba yani hiki Mwarabu hatoki. Hebu naomba nipangie.
Mimi kwanza kwa haraka haraka golini pale namweka Ayubu kwa haraka na.
Kabla kikosi cha Al Ahly kutua hapa Dar es Salaam kulikuwa kuna habari nyingi sana kwamba majeruhi ni wengi, lakini imekuwa tofauti. Wapo, lakini sio kama vile taarifa zilivyokuwa zinatoka. Hili wewe unaliongeleaje?
Hizo ni mbinu za mchezo. Mchezo kama huu wa klabu bingwa unakuwa una mbinu nyingi sana. Inawezekana mwenzako akasema wachezaji wangu fulani wazuri wameumia au hatakuwepo. Lakini nyinyi wenyewe mkiboteka mkiona ni hata na nyinyi mtajeka hivi, bwana fulani hayupo, fulani hayupo. Lakini zile ni mbinu. Mimi baada ya hiyo kauli kutoka nikasikia viongozi wa Simba wanaambia wachezaji wetu, nyinyi ya mambo tuachane nao. Sisi kikaa chini tuangalie hii game inaenda kufanya nini. Umeona pale airport wamekuja wote timu nzima. Hamna hata mmoja alaumia, wote wako pale airport. Kwa hiyo ile ilikuwa ni mbinu, ni technique ya kufanya nyinyi yani mbweteke mjiandae vizuri. Lakini mimi na imani tuliwashtukia nani tukawaelewa hawa ni yao ni nini, lakini timu yangu tuko tayari. Waingie wao wote, wasiingie wao wote, nani asiwepo, waelewe leo lazima wafungwe tu goli tatu kwenda mbele.
Kwenye 100% za kufuzu unaipa timu yako ngapi na Al Ahly unawapa asilimia ngapi?
Simba Sports naipa 90%, jamaa naipa 40%. Kwa sababu gani? Nimejiandaa vizuri. Naongea hivyo kwa sababu gani? Timu yangu imejiandaa vizuri, timu yangu ina morali, timu yangu ina mzuka na hii mechi. Viongozi hii mechi wanahitaji. Kwa hiyo lazima timu yangu nipe asilimia kubwa. Na mimi ndio sina pressure. Naambia tu wa Tanzania, wapenzi wa Simba na wadau wa Simba, subiri muda ufike, waje uwanjani kwa wingi, wawe tiketi zao, waje kuja kushangilia, waje kuja kupata furaha, waje kuja kuona shangwe ni kubwa, waje kuja kuona timu yao inakwenda hatua ya nusu finali. Hii game inaishia hapa hapa kwa Mkapa. Amini usiamini, Simba leo lazima apate ushindi mzuri.
Neno moja kwa watani wako, unawaambia neno gani watani yako Young Africans ambao wao kesho watakuwa dhidi ya Mamelodi?
Yanga ana mechi ngumu. Yanga ana mechi tough pia vile vile. Shaelewa.
Kwa lazima naye pia naye ajipange.
Neno la kuwapa watani zako ambao wao kesho watakuwa wanapambana na Mamelodi lolote.
Yanga ana mechi ngumu pia vile vile. Ushaelewa? Yanga ana mechi tafu. Taifa limesema tu letu hili moja. Kikubwa wajipange, wawe tayari wa timu ngumu, timu ambayo ina wachezaji ambao kwenye timu ya South African National wote afu tuliwaona. Kwa hiyo ina maana pia nao pia wana kigumu. Kikubwa zaidi waingie uwanjani kwa kujiamini, wawe na tension kubwa. Mimi na imani lolote linaweza likatokea na ushindi wanaweza vile wakapata vile vile. Lakini lazima waelewe. Baba leo anaanza, kesho anakuja mtoto nyuma.
Baba leo anaanza, Ah, Rogers.
Kesho anakuja mtoto nyuma. Simba ni baba. Simba ni baba.
Asante. Asante sana Rogers. Nawatakia kila la heri Simba Sports Club na mkapate kuiwakilisha vizuri bendera ya Tanzania.
Asante sana. Shukrani.
Funga sasa. Naam, tunaomba unitajie kikosi ambacho wewe unakiona kwa kikosi hiki Mwarabu hatoki kwa Mkapa.
Kwanza tumejipanga kwa game ya Benchika yuko tayari kupanga timu bora. Mimi na imani golini pale atakaa Ayubu, na imani lazima atakaa Ayubu, fullback namba 3 Shabalala, namba 2 Kapombe. Center wangu Shemaloni pale Inoki. Yaani ukuta wa nyuma, ukuta huo kupita huo, ukipata goli wewe Mwarabu, kweli wewe mwanaume. Pale chini ndamweka Inonga na Mzamiru. Pembeni pale Chama, pembeni Luis. Pale mbele anasema Kibdi. Ushaelewa? Yaani hicho kikosi afu huku juu pale juu tisa pale. Asibia Fred pale. Huo hicho kikosi ambacho mimi tukwambia ni kikosi cha ushindi, kikosi ambacho lazima Mwarabu afe. Mwarabu atakufa kwa hali yoyote kwa hiyo list yangu ya leo.
Kwa kikosi hicho Mwarabu anakufa. Okay.
Anaondoka.
Umeona kwamba kuna taarifa kabla Waarabu kutua kulikuwa kunaonekana kuna majeruhi wengi kwenye kikosi chao, lakini baada ya kufika Tanzania baadhi walikuwa wanasema majeruhi wapo. Wewe hii mbinu unaiongeleaje?
Unajua hii michezo ina mbinu nyingi sana, michezo ya klabu bingwa. Inashangaa mwenzako anakuambia hivi, wachezaji fulani wabovu, wachezaji fulani watakuwa uwanjani.